Sikuwa nimejiandaa sana kuwa na maelezo mengi na maelekezo mengi, kwa sababu maelekezo mengi yametolewa na waziri mkuu, na nimefurahi hii quick reaction ambayo mkurugenzi umefanya. Tuna kitu tunaita kuponda over. Tunaponda over baada ya ziara, unakaa mnafanya DMO atasema mnafanya postmortem ya ziara yote. Niombe kuwasisitiza swala la kubadilika kwenye utendaji. Mmelisikia sana hili, amezungumza waziri mkuu sana sana kwamba tuache kuwa na business as usual, twende business unusual. Tujitahidi sana kusikiliza kero za wananchi. Jana ninyi wenyewe mmeona msongamano wa watu, japo wengine sio wa hapa. Watu wamesafiri kutoka huko walikosafiri kuja hapa ili waweze kupata access ya kumpata waziri mkuu, lakini pia na wakwetu walikuwepo. Na ishu kubwa pengine ni hii ya kwamba tunawasikiliza lakini hatuna clinics. Hebu tuone kama tunaweza kuamua, mkurugenzi, najua inaweza kuwa expensive, lakini tujipange tu kwa namna tunavyoweza kufanya, tuwe tunakwenda kwenye kata, tunaweza kwenda wote kama hivi, tunasema kata fulani, kata ya Ngwelo kwa mfano kule nilikozaliwa, tarehe 15 mwezi wa 3 tuna mkutano wa kusikiliza kero zote, kutwa nzima tunashinda kule. Watakaotokea wote, kila mtu anachukua mtu mmoja anamsikiliza, alafu tunajaribu kusort out na kutafuta solution ya haya. Pengine yanaweza kutupunguzia kesi nyingi. Jana amepita waziri mkuu, lakini na uhakika wiki mbili zijazo akipita makamu wa rais wataibuka tena. Wiki mbili zijazo akapita mheshimiwa rais wataibuka tena. Kwa hiyo tujaribu kuona tu namna ya kuwasikiliza. Kwa hiyo hii mnachokifanya hapa ni kitu chema ambacho kinaendelea hapa. Nilipata wasaa wa kuongea na mkurugenzi kabla sijaja hapa mambo mengi, lakini niwapongeze pia kwa namna mnavyompa mkurugenzi ushirikiano. Yeye mwenyewe amesema inawezekana hajawahi kuwaambia kwamba mnampa ushirikiano, lakini ameniambia mimi mbunge wenu na waziri kwamba ninyi CMT yake inampa sana ushirikiano. Naomba muendelee hivyo kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu ya wilaya ya Lushoto.
Tunaendelea kushukuru na kutoa pongezi, tunaendelea kuboresha miundombinu katika upande wa elimu, lakini na afya pia kama jinsi ambavyo mkuu wa idara aliweza kueleza jana kwa ufupi. Kwa hiyo tunashukuru sana mheshimiwa, tumeendelea kupata msaada, lakini hata kwa watumishi kuondolewa wale wa mapato ya ndani, huku tulikuwa na mzigo mkubwa. Kwa hata nikienda TAMISEMI ilikuwa ni hoja, kwa hiyo baadaye wanasema mkurugenzi hiyo ikisema tu ile ya mapato ya ndani ilikuwa inaonekana tunaongoza. Tunakushukuru mheshimiwa, ulifanya juhudi kubwa ukiwa katibu mkuu pale, na hata baadaye tukafanikiwa wale watumishi wote wameingizwa kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri.